Ni nini hiyo? Hiyo ni laana.
Now, elsewhere in Murang'a County, leaders have thrown their weight behind Deputy President Rigathi Gachagua's bid to unite the Mount Kenya region. The leaders, including Maragua Member of Parliament Mary Waithera and five MCAs, dismissed sentiments made by the leader of majority in the National Assembly, Kimani Ichung'wah, who recently accused some leaders of seeking the attention of villages. These remarks, perceived to target Gachagua, have sparked a debate in the region, with some supporting him and even printing caps and T-shirts with the caption, "I am a villager." Gachagua's opponents, however, have adopted the slogan, "My village is Kenya," further intensifying the political rivalry among members of the ruling coalition in the region.
Sisi watu wa Mount Kenya tumeshikana na hakuna kitu hata mmoja ya kutuogofya sisi. Tunajua kwamba our deputy president, unapotushika mkono, unaposikia ile steering unaposhika hivi, hatubaduki, hatutatishika sisi. Kwa maana tunajua kwamba wewe ile jukumu uko nalo kubwa sana ni kuleta watu wote pamoja, ili kama maendeleo itapatikana, ipatikane kwa kila mtu ambaye ako katika Mount Kenya, na sio tu Mount Kenya, Kenya mzima.
Hivyo watu wapeane heshima juu huyo ndio tuko nyuma yake na niye deputy president mpaka 2027 na vile ataendelea. Kwa hivyo wacheni kumsumbua na nyinyi mjue ni sisi tumemchagua.
Wale wanatumika kusema ati naibu wa rais anaongea vibaya, mpaka sasa amekuwa nicknamed villager kwa sababu kuna kiongozi mmoja alisema hii ni village politics. Your Excellency naibu wa rais, wacha ukuwe villager, huko ndiko umezaliwa na huko ndiko umetoka, na tunaanzia kutafuta kura kutoka kwa village.
Let's now shift our focus to the finance bill. And a section of members of parliament from the Kenya Kwanza coalition now say they will vote